Nilipokuwa Arusha pale kulikuwa na vijana watumishi ambao halikuwa hawana, ni wanampenda Mungu, wanapenda kumtumikia Mungu, lakini yani maarifa ya kiungu hamna. Sasa siku moja wakawa sasa wanasema, sasa hawa tumewapiga sana, wanatuchezea. Sasa wanawaambia wale wanaowaombea, wakawaambia sasa tunachoomba, nendeni mkalete damu ya kitimoto. Hivi mnanielewa kweli? Yaani muende mkalete damu ya nini? Ya nguruwe. Ya nguruwe. Alafu yanachukuliwa yale majina, vile vijina vya wale watu wanaowatesa wale watu, alafu yanatumbukizwa kwenye hiyo chupa, alafu inachukuliwa mkuki, wanaanza kuchoma wale watu, tunawachoma, tunawaua. Sasa watu kama hao sio kwamba hawampendi Mungu, no. Kilichopelea ni nini? Hauwezi ukatibu vitu vya rohoni wakati hujui roho ni nini, nafsi ni nini, mwili ni nini. Lazima uujue ulimwengu wa roho. Ndio maana kitabu cha waraka wa tatu wa Yohana sura ya kwanza nao ule mstari wa pili. Kitabu cha waraka wa tatu wa Yohana sura ile ya pili na ule mstari wa kwanza, sura ya kwanza. Kitabu cha waraka wa tatu wa Yohana sura ile ya kwanza mstari wa pili. Naona kompyuta yangu ilikuwa inaingia virus, si kwa nini? Karibu.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya waraka wa tatu.
Kitabu cha waraka wa tatu sura ile ya kwanza nao ule mstari wa pili. Nikusikie. Kwanza anzia moja, tumuone mzee Gaya hapo.
Waraka wa tatu wa Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza. Mzee kwa Gayo mpenzi nimpendaye katika kweli.
Naam. Naam.
Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako
Naam. Na kuwa na afya yako
kama vile roho yako ifanikiwavyo.
kama vile roho yako ifanikiwavyo. Sasa hii ni kitabu cha waraka wa tatu wa Yohana sura ya kwanza nao mstari ule wa kwanza tumesoma mpaka wa pili. Sasa unaona kama vile roho yako ifanikiwavyo. Nisikilize vizuri, hivi tuko pamoja? Ni hivi kwamba hata wewe ukiwa umelala ndotoni ukaona unalishwa kitu kibaya, au ukiona mtu anakuvuta mkono, yule mtu akuvuti mkono wa mwilini huu. Mateso yote huwa yanaanza rohoni. Mtu anakuja kwa dola, anachukua hivi nywele ya dola hivi, rohoni cha. Na wewe ukimuona ambaye anakuwaga amemuona sio mwili wako, unakuwa umemuona wewe, kwa sababu mtu ni roho. Ndio maana ukienda mochwari ya Mount Meru, watu wanasema wanaenda kuaga nini? Mwili unaonekana kwa macho haya, lakini roho yake inapoondoka huwa wanajua. Kwa hiyo unapooneshwa rohoni, mtu anaiba gari lako na yeye analiendesha, alafu wewe anakutoa hapa kwenye usukani hivi, anakutoa yeye ndo anakaa. Maana yake hivi, wewe urudi huku nyumbani ujipange, uanze kuomba yule mtu anayetaka kunyang'anya biashara yako au huduma yako. Ukiomba hivyo, maana yake unamlenga yule jambazi. Lakini ukisema napambana wote wanaiba gari langu, gari langu nimeliona ni lenji, wanaiba lenji. Ukifikiri wewe una lenji, kumbe una huduma ya thamani. Yeye unaonyesha unaendesha lenji.
Siku moja nilikuwa nimelala, sijui ilikuwa mwaka gani, nikaona nimeletewa helikopta. Kwa kweli mimi sijawahi kuendesha helikopta. Nikaona ni helikopta likubwa sana, nikaletewa. Na huyo mtu amesimama, bwana ana nywele ndefu. Akaniambia mimi nimeamua kukupa helikopta. Kwa nikamuuliza sasa mimi unanipa helikopta najua kuendesha? Akaniambia ukishaingia tu kwa amri yangu utaendesha. Kaambia sawa, ngoja niende. Nikafika nikalibonyeza bonyeza hivi, likaunguruma. Sasa ile linafanya ile kata upepo yake ile, si kata upepo ndugu zangu, au kiruga. Si tumekulia vijijini, kata upepo hii. Usije ukaongea maruga ma vocabulary kumbe ya kijijini. Likaanza basi akaniambia bonyeza ka kitu kekundu. Nikabonyeza. Ndugu zangu, nilikimbia baru sijawahi ona. Kutoka Mbeya mpaka Arusha dakika 9. Dakika 9 tu. Yule akaniambia sasa utakimbia hivyo hivyo. Sasa mimi nilipokurupuka nikaanza kusema muda mfupi tu cha moto na kipata helikopta. Sasa niko kwa wazungu wa Texas. Baba yangu siku akawa ametokewa na malaika siku 7, anaambiwa mwambie mtoto wako aache kufanya kazi na wazungu. Elewa na ile kazi ni ya Mungu, lakini acha, anza wewe, anza, amwambie. Kila mzee akaniambia naomba uje nyumbani. Nikamwambia bwana, mimi siwezi kuja, wewe niambie kwenye simu. Akasema na mimi siwezi kuambia kwenye simu. Sasa nikaona ni mchenge vizuri, nikamwambia bwana, mimi sina nauli. Akaniambia mimi nitakulipia nauli ya kuja na kurudi na kula njiani. Nimekaa dakika 5 tu naona M-Pesa ikaingia. Nina ujanja hapo. Kwa hiyo nikapanga hapa haraka haraka ndio nikaondoka sasa. Kufika kule mzee ananiona anaanza kulia uwi uwi uwi. Sasa mtu mzima akulilie uwi, si unaona hata aibu. Nikasema hapa nimefanya nini? Kuna shida. Basi nimefika pale mzee akatoa daftari analia, kwa sababu mimi nasumbuliwa siwezi kulala. Nikamwambia mzee, mbona hata mimi namtumikia Mungu? Anasema Mungu hajasema hivyo, lakini nimeshaoneshwa naendesha helikopta dakika 9 kutoka Mbeya mpaka Arusha, dakika 9. Basi kuanzia hapo nikafika, nikaondoka, nikaenda tu nikaandika barua moja kwa moja kwa mzungu, kuanzia sasa mimi, kuanzia sasa hii kazi sitafanya kwa sababu Mungu ameniita. Mzungu akachukia sana kwa sababu alikuwa amegharimikia kunisomesha. Basi akasema kuanzia sasa, oh wewe, nilikuwa nafanya fanya maombi kwenye hema, amenipa kihema kile cha kizungu kizuri, akaniambia stop. Kasa sawa, nikaacha. Sasa Mungu, unaona mimi sasa nikasema Mungu, mimi nitakufa na wewe. Yaani cha ajabu mimi sina pa kufanyia. Kwa hiyo nikawa ninaondoka, tunaenda sehemu ile bafuni, bafuni panadekiwa. Yaani mnadeki bafuni, panadekiwa, panakauka, watu ndio wanafanyia huduma pale. Yaani mtu kijiwewe umejisikia ngaramtoni, ndio nakusanya ka eneo kao kadogo, ka eneo kadogo unatengeneza ka sehemu basi. Yaani eneo, yani hiyo huduma ya takeaway. Popote itakapoangukia utajifungua hata mtaloni. Uko na mimba unaangalia eti oh jamani mimi lipstick yangu angalieni. Si popote nini? Yaani popote wingu huwa likisimama unapiga kambi. Basi naendelea naendelea naendelea, nikaenda sasa siku moja kule kwa watu wa Machame. Nikakuta wa Machame, nikamwombea mtoto wao, alikuwa na agano ambalo wakianza kumwombea, unamwombea anaanza kuwika kama mbuzi, me me me, ameolewa na baba yake. Baadaye nilipomwombea akafunguka. Alipofunguka ndio akaniambia, bwana, Na nyumba yetu Arusha Raha. Hivi ndugu zangu, tuko pamoja kweli? Hii baridi unaweza ukafikiri mko pamoja, mtu amekodoa macho hivi, kumbe amelala kama sungura. Maana mie simefuga sungura. Nimefuga sungura. Sungura unaweza ukashangaa hata saa 8 umeenda, yaani wote wameukodolea macho hivi, kumbe wanaota, sijui wanaota majani. Ndugu zangu, tuko pamoja. Basi nikaenda, unaona Mungu wa ajabu sana. Nikaenda kuombea wale Machame. Yaani wale wa Machame wakanipenda kweli. Wakaniambia sasa kaka, kweli tatizo limeisha huyu dada, lakini kuna tatizo lipo kubwa, lakini tunakupenda sana, hatutaki na wewe ufanye nini, ufe. Nikamwambia ninakufaje? Akaniambia kuna jumba lipo pale Arusha Raha, lipo la kwetu sisi, lakini huwa halikaliwi na mtu yoyote. Wachungaji walikwenda pale wakachota maji usiku, wakaanza kumwagiwa na wamepigwa, wengine wamekufa. Ile eneo lilikuwa wana tabia, wanaweza wachawi wakaamua tu saa 4 hamna kupita. Ukipita utapigwa makofi, usije ukaomba kupigwa na nguvu za giza kofi. Watu wananyanyaswa. Nikaambia twendeni mnipeleke. Ndio akanipeleka pale sasa hapo Arusha Raha, tukalikuta ni jumba. Mimi moyoni nasema hawa walogwe tu wanipe, ndio watajuta. Maana mengine si Mwanza tuliyateka kule ya hivyo hivyo. Basi pofika pale nikafyekeo kangu, nikafyeka majani, nikaambia basi mimi nipeni funguo nitakuwa nafanyia hapa. Walipoondoka kesho yake nikaenda pale. Nilipofika na wenyewe wakaja. Nimefunga, nikafunga siku kama 5, naomba, yani siri simi, naomba kweli Mungu sasa naona hii, nikakumbuka ndege ile. Haya, yani unaonesha maono utakuwa mtu mkubwa, lakini kufikia ukubwa sio kitu cha kuchezea. Yaani sio kitu cha kuchezea. Unaweza yaani ukaoneshwa kama watoto walivyokuwa na nyeru, unaoneshwa apple alafu usilipate. Tukaingia pale, nikaanza kuomba, nikaanza kuomba, nikasikia nguvu, sio mimi. Nilipojisikia nguvu lisala kwanza la pili, nimekaa hivi, nimekaa hivi, nikokodoa macho hivi, niliona mtu amechomoka kutoka dalini, sio kwenye ulimwengu wa roho. Yaani hivi hivi live mtu lilianguka lina ndevu ndefu hivi, ni Mwarabu ndefu hivi. Nawaambieni jamani, kuna watu wana ndevu ulimwenguni, yaani ndefu hivi. Li mtu lidondoka, likadondoka ti. Sasa mimi nikaona ngoja nilishike, nikalishika kanzu hivi likaniponyoka, nikalikimbiza. Sasa na wenyewe wanakimbia, nakimbiza sebuleni, tiki tiki tiki, nikakimbilia, nikatoka getini, nikakimbia. Nikajua hapa sasa, hapa kambi ndio nimeweka. Hey, kaka, hapana, tupe funguo, acha utakufa, utakufa, utakufa. Nikamwambia bwana, mimi sifi. Yaani wenyewe wananipenda, wananitetea nisife, wakati mimi nina mimba, nataka wakati wa kujifungua umefika. Ndio hapo sasa unaiona wewe uliokuja Arusha Raha ndio ulikuta hivyo sasa. Majamaa wanashangaa mbone hafi huyu? Ndipo nadunda tu. Sipigwi hata makofi. Kumbe niliamwahi nani? Chanzo ni nani anayewapigaga makofi pa pa? Kwa akili hata hizi za kutokwenda kusoma shule. Hivi nyumba inaweza kupiga kofi mtu? Sasa nyumba ile ilikuwa wanasema inapiga makofi watu, sio nyumba. Kuna kiumbe kimo kwenye nyumba kinatakiwa kitolewe, alafu nini jamaa ukae unywe pale hata soda na kunywa soda pale pale kimya,